Lakini kama ningekuwa mwepesi kidogo, basi ingekuwa tena ndo nimetoka nje ya mstari, kwamba muhali ule nimekubali kushawishika. Kwa hiyo tujitahidi katika kufanya hizi kazi zetu, tuwe tunazifanya kwa uadilifu, kwa sababu polisi wanaambiwa kwamba wasiwe vishawishi, lakini bado wanafanya ushawishi. Mimi nimeshawishiwa sana kituo cha polisi, wewe una roho mbaya, wewe unataka kuwafanyia wenzako hivi na hivi, unaona. Lakini yote hayo sikujali. Mimi nikasema mimi kama mimi, kwa mujibu wa nafasi yangu hii nilionayo, siwezi nikaacha kesi isifike panapohusika.
Katika kufanikisha vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia vinapungua katika mji wa Zanzibar, serikali ikishirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo bado wanaendelea kutoa elimu na uelewa kwa wananchi juu ya masuala hayo. Akiwasilisha takwimu hizo, mtakwimu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Ramla Hassan Pandwa, amesema jumla ya makosa 164 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa mwezi wa Oktoba 2022, ambapo waathirika walikuwa 164, wengi wao walikuwa watoto sawa na asilimia 85.4 na wanawake asilimia 14.6.
Mwezi wa Oktoba 2022, jumla ya matukio 164 yameripotiwa kwa mwezi huo, ambapo waathirika walikuwa 164, wengi wao walikuwa ni watoto asilimia 85.4 na wanawake walikuwa asilimia 14.6. Tukiangalia idadi ya matukio yaliyoripotiwa kwa wanawake yalikuwa ni 24 sawa na asilimia 14.6, na aliyoripotiwa kwa watoto ni 140 sawa na asilimia 85.4, na jumla ya matukio kama tulivyosema hapo mwanzo 164 sawa na asilimia 100.
Ramla amesema mlinganisho wa idadi ya matukio kwa mwezi yamepungua kwa asilimia 3.5 kutoka matukio 170 kwa mwezi wa Septemba 2022 hadi 164 mwezi wa Oktoba 2022.
Tukiangalia mgawanyiko wa hayo matukio sita tuliyozungumza, matukio ya kubaka yameripotiwa 88 sawa na asilimia 53.7, kulawiti 24 sawa na asilimia 14.6, kuingilia kinyume na maumbile ni 4 sawa na asilimia 2.4, kutorosha 5 sawa na asilimia 3.1, shambulio la aibu au kukashifu 10 sawa na asilimia 6.1, shambulio la kawaida au la kuumiza mwili ni 33 sawa na asilimia 20.1.
Kwa upande wake, mrakibu msaidizi kutoka kitengo cha dawati la jinsia, wanawake na watoto, Makame Haji Haji, amesema bado jamii iongeze ushirikiano kwa kutoa ushahidi kwa jeshi la polisi ili kuchukua hatua za haraka kwa watuhumiwa wa vitendo vya udhalilishaji, sambamba na kuwa karibu na familia zao ili kujua mwenendo mzima wa watoto wao.
Tuongeze ushirikiano, sio kama haupo, tuongeze, na hasa na hususan kwa jamii, kwa sababu kwa huku vyombo vya ambazo leo enforcer ushirikiano jambo la kawaida. Ukimfuata mahakama, DPP, social welfare, hayo ni mambo ya kawaida. Sababu ili kazi ziendelee lazima mshirikiane, muwe na teamwork. Lakini ushirikiano wa huku kwenye jamii huku, kwa sababu huyu mtu utakuwa victim, atakuja kukwambia nimebakwa, mtu anakupa picha physical tu ile kwamba mtu huyu yuko hivi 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 hivi. Sasa ili umjue huyo perpetrator, lazima upate ushirikiano wa jamii. Kwa lazima maana yake turudi tena ushirikiano kwenye jamii uongezeke, bado ulio kuwepo uzidi kuongezeka. Na inauma zaidi pale unapopata ushirikiano wa kwanza, ushampata, ushamtegemea huyu kuwa shahidi, baadaye anakuja kusema familia zimekaa kwa hakuna, hawezi kwenda mahakamani kwa mfano. Hapo unakuwa kama askari polisi unarudi nyuma kiasi fulani.
Naye Abdul Karim Saidi Abdallah kutoka katika kamati ya kupambana na udhalilishaji amesema ni vyema wazazi na walezi kufuata mfumo wa malezi ya Kiislamu ambayo yatamwezesha mtoto kuwa na maadili mema ambayo yatampelekea kumwepusha na vitendo viovu, pia kuwe na sera madhubuti ya kupambana na vitendo hivyo.
Swala la kujiuliza jepesi kwa kila mmoja kati yetu sisi, nani mwenye kufata huu mfumo? Basi laiti tungefata huu mfumo wa 77 Saba ya mwanzo tuko naye mtoto, tunampa ile michezo ambayo itamsaidia, sio tunampa, yani sasa hivi sisi wazee ni wa kidigitali, sio? Kwa hiyo mimi nina smartphone yangu, nataka nipike, nifanye kazi zangu, nataka nifanye kazi zangu za kazini, ninachokifanya na download, namwekea mtoto anatizama. Ndo namlea hivyo, mchezo wake anapata kwenye internet. Kwenye internet kunaingizwa matangazo. Yale yakiingia we huoni, yeye anaona. Hatima yake kesho unakuja kumkuta mtoto yule yule anamfanyia mtoto mwenzio, ukimuuliza umepata wapi, hawezi kwa internet haijui, wala hawezi kuambia kwenye simu. Unaona matatizo yanaanzia hapo. Kwa hiyo kuacha kufata huu mfumo ambao tumewekewa na dini, lazima matatizo yatatokezea. Na tukijiangalia sisi baadhi yetu humu ndani, nani alipata fursa ya kulelewa katika mfumo kama huu? Labda mzee wake miaka 7 alikuwa naye saa zote, anacheza naye, anamfahamisha hivyo, hamwachi. Kisha kutoka hapo akamhimiza, kampeleka chuoni, akampeleka skuli na akamsimamia mpaka kufika miaka 14. Naye alipofika tu, alipokuwa amechua di tayari kisha kwa mtu mzima, akaanza kumfahamisha mtu mzima unakana hivi, mtoto mdogo unakana hivi, watu ishi nao hivi, akawa anamchukua hata ile sehemu ambayo yeye anafanya kazi. Nani kati yetu kapata hiyo fursa?
Mohamed Jabir kutoka Idara ya Jinsia, Wanawake na Watoto amesema jamii bado inahitaji ukumbusho wa kutosha juu ya uwepo wa matukio ya vitendo vya udhalilishaji kwa kujumuika pamoja na kujadili kwa kutafuta ufumbuzi ambao utaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa.
Hata mazingira ya familia yanapotengenezwa kuwa mazuri, ikawa familia ina utaratibu wa kuweza kukutana kila mwezi, ina utaratibu wa kukutana kila baada ya wiki mbili, ikawa ina utaratibu wa kukutana kila baada ya miezi mitatu, itategemea na namna vile ambavyo familia imejipangia. Lakini pamoja na yote hayo ambayo watakuwa wamejipangia kwenye kuweka mazingira wezeshi hasa kwenye familia, ni pamoja na kujitathmini na kujiplan kwamba ni kwa kiasi gani tunazingatia ustawi wa familia ili hali ya kuwa familia haina chembe ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Na kwa pengine hili ni kutaka sasa kuiasa jamii au kuitaka jamii isiangalie vikao vya kukaa kuwa ni vikao vya harusi peke yake, maana ndio vikao ambavyo huwa vinachukua nafasi ya hali ya juu kutathminiwa, halafu kuambiwa wewe utatoa mchango gani? Utatoa shilingi 50, 100,000, na mtu anajifurahisha, mimi nitatoa kwa pengine chakula cha usiku. Lakini swali la kujiuliza, tunakaa tukijitathmini kujua familia zetu zinaishi katika mazingira ya aina gani?
Akizungumzia masuala ya muhali, Sada Ahmed Masud kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na Mwanaidi Kasim Musa kutoka Baraza la Wawakilishi wamesema jamii iondoe muhali na kuwaomba watendaji wa jeshi la polisi kuondokana na ushawishi kwa wananchi kwa kumaliza kesi hizo. Hivyo ni vyema kuwa na uaminifu katika utendaji wa kazi zao ili kuondokana na matatizo hayo.
Baadhi ya taasisi nazo kidogo hazitendi sawa, si kama ninalaumu, lakini tunasema ule uhalisia ambao uliopo. Sisemi kituo gani wala sitaji afande gani, lakini nilifika polisi nikaambiwa, wenzako, hebu kaeni na wenzako, mjadiliane hili jambo liweze kufanikiwa. Wewe unakujua jela we sijui hivi weye, sijui na nini nini weye. Nikapewa maneno mengi ya kunitishatisha au ya kunishawishi, lakini ule muhali niliuondoa. Muhali niliuondoa na kesi ikaenda mahakamani ikahukumiwa. Sikujali kilichotokea. Mtaani nikawa sisemeshwi na watu, watu wameninunia, lakini mimi kile ambacho kilichotakiwa kwa mujibu wa sheria nimekifuata.
Na haja kwamba sheria yetu iongezwe nyama, kwa sababu hasa upande wa watoto bado tunakuja pale tulifikia pahala kwamba anaokutikana na swala hili hapa, yani asipewe dhamana au ahukumiwe kifungo cha maisha au miaka 30 kama hivi. Lakini sasa tukiangalia tulipata changamoto moja, tukaambiwa kwamba anakwenda kiongozi mwingine anasema kwamba hapana, wapeni ruhusa watoke. Kwa hivyo tunajikuta changamoto, huyu akitaka kutekeleza, huyu anashindwa. Kwa hivyo inakuta vitu vingi, yani manake kama hatujakuwa wamoja tukafikia pahala Bado hii kazi itakuwa ngumu.
Matukio 131 kati ya matukio 164 yaliyoripotiwa yapo chini ya upelelezi wa polisi sawa na asilimia 81.7. Matukio 26 yapo ofisi ya mashtaka sawa na asilimia 15.9 na matukio 4 yapo mahakamani sawa na asilimia 2.4. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.